Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Handeni mkoani Tanga, Athumani Malunda, amesema watawafikisha wanachama wote wanaoanza harakati za kutaka ubunge kwenye kamati ya maadili, kwani kufanya hivyo kwa sasa ni makosa. Malunda amesema hayo kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM kata ya Msasa jimbo la Handeni mjini kilichoitishwa na mbunge Reuben Kwagilwa na kusema kuwa wamepata taarifa wapo watu wameshaanza kujipitisha, hivyo chama hakitaweza kuwavumilia.
Mimi nataka niwahakikishie tuna kamati ya maadili. Unayekuwa dalali, unayekuwa kibaraka wa huyo mtu, kama ni kiongozi, tunakuondoa. Hizo hela ziangalieni. Siku hizi watu ni wajanja, anakuletea hela kumbe ni ya moto. Kipindi kile mbunge ni Omari Kigoda, wale wote walikuwa wanapita humu wanapiga daku, hakuna hata mmoja aliyopata. Kwagilwa alikotokea hatujui, lakini kwa sababu kulikuwa na mpango wa Mungu ndio maana akatokea na ameshinda.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa ameomba wanaohitaji ubunge wasubiri amalize muda wake kwanza na baadaye muda wa uchaguzi ukifika na wao ni ruksa, ila kwa sasa wamwache afanye kazi.
Ninayajua majukumu yangu, ninawapenda wananchi wenzangu na nina uchungu na nyumbani kwetu. Twendeni tushikamane wana CCM, tukaifanye kazi ambayo wenzetu wametuamini. Ukimkwamisha Kwagilwa leo, humkwamishi Kwagilwa peke yake, unakikwamisha chama. Alafu miaka 5 ikiisha, mtashindwa nyie, mtapata aibu kusimama mbele ya wananchi kuwaomba kura tena. Niacheni mbunge nifanye kazi.
Aidha, katibu wa CCM itikadi na uenezi wilaya Handeni Ali Mkobe ameongeza kuwa kitendo cha baadhi ya wana CCM kuanza kupita kwenye majimbo kinawavunja nguvu waliopo, hivyo kuagiza suala hilo kusitishwa mara moja.
Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema hivi, kipindi hiki tunatakiwa tuwaache hao wenzetu wafanye kazi, kwamba kiongozi anapofanya kazi halafu wewe hata kumshukuru humshukuru, naye ni mwanadamu, ana nyongo, anapata shida moyoni kwamba mimi nahangaika na wasaidia watu wa Msasa lakini wananisaliti, anajisikia vibaya. Kwa hiyo naombeni sana, mwenzetu anapotufanya sisi ni watu na sisi tumfanye mtu.
Katika kikao hicho, Kwagilwa ametoa kiasi cha zaidi ya milioni 1 fedha ambazo zitaingizwa kwenye miradi mbalimbali ya ujenzi ya maendeleo iliyopo katika kata ya Msasa.
Kutoka hapa maeneo ya Msasa, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.